لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa kama ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, twakumbushwa daiman kwamba tuna mambo ambayo kwamba ni yetu sisi Muislamu katika siku zake 360 na za mwaka na miezi 12 ya mwaka, una muqarrar ambao kwamba umepewa kama Muislamu. Muqarrar maanake una syllabus ambao kwamba wewe umepewa kama Muislamu, una manhajia ambao kwamba umepewa wewe kama Muislamu. Kalenda yako ya mwaka mzima ya Kiislamu una kalenda of events ndani yake. Kuna events ambazo kwamba za kuhusu wewe kama Muislamu tangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama atumilizwe mpaka kuondoka kwake, katika miezi 12 ya miaka yake yote aloishi, ametuachia minasabat. Tukapata kitu kinachoitwa ndani yake fiqhul munasabat, ya kutambua minasaba ambayo kwamba yatuhusu sisi kama Waislamu. Leo hii yasikitisha, utapata katika miji ya Kiislamu, katika minasaba yasokuwa ya Kiislamu, miji inang'ara zaidi ya wakati ya minasaba ya Kiislamu. Utaiuliza nafsi yako wewe, niko wapi hapa haswa? Tumepitiwa na minasaba kadhaa juzi juzi, mji tumeuona ulivyong'ara, kila sehemu, kila duka, kila mall, kila nyumba imeng'ara, yasherehekea lile jambo. Minasaba yetu sisi ya Kiislamu, awalasna aula bidhalika, sio sisi tunaofaa na tunaostahiki zaidi kusherehekea minasaba yetu? Wakati wa minasaba yetu miji yetu iwe yajieleza, yajitambulisha kwa umma kwamba tuna munasaba fulani. Nikirudi katika munasaba unaotuhusu sisi katika mwezi wa Rajab, ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama aliuombea baraka mwezi huu, akasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan, kwa sababu Ramadhan asili yake una baraka, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliombea baraka mwezi wa Rajab na nini na Sha'ban. Na mimi na wewe tutakiwa tujiulize tunapoingiliwa katika mwezi wa Rajab, je, twahisi ile baraka ndani ya Rajab? Je, twahisi ile baraka ndani ya Shaaban? Mimi na wewe ndio tofaa tujiulize. Katika baraka iliyoko katika mwezi wa Rajab ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na ukubwa wake alitaka kumliwaza kipenzi chake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, baada ya kwamba kipenzi chake alipitikia mateso makubwa sana kipindi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa Maka, alipitia mateso na changamoto mbalimbali za kidawa, mpaka kuudhiwa katika nafsi yake, kuudhiwa katika ahli zake, kuudhiwa kwa watoto wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isitoshe mpaka wakafungiwa katika sehemu ambayo kwamba Waarabu wamewafikiana wakati huo waweze kufanya jambo ambalo kwamba fitra yake, na ndio maudhui yetu, fitra yao wao yakataa lile jambo. Walipoagana kwamba wamfungie Mtume na ali zake miaka 3, wale mabwenyenye wa Kikureishi wakati ule walikuwa wao katika nafsi zao, kila mmoja akibaki kivyake, yamuuma kwamba hili tendo tumelifanya na hii decision ambayo kwamba tumechukua Haiendani na umbile wetu, haiendani na mabadi yetu, haiendani na akhlaqiyati zetu. Ndipo pale ilipodhihiri baada ya miaka 3 nusra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kipenzi chake, wengi katika wale mibwenyenye ya Kikureshi walifurahi kwamba hili jambo limeweza kuisha, kwa sababu mtu akiwa yafanya jambo ambalo kwamba si la sawa katika maisha yake huwa hana raha nalo. Mtu akiwa ni dhalim katika maisha yake, sio fitra ya mtu kuwa dhalim, lamkera lile jambo katika maisha yake, lamkosesha usingizi. Lakini kuna wakati, kuna njia mtu hutukua haina tena U-turn. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya mateso aliyopata Makka, baada ya kuondokewa na Khadija radhiallahu anha wa ardaha, kipenzi chake, baada ya kuondokewa na ammi yake Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamua kuondoka kuenda mji wa Taif kutafuta watu ambao kwamba ni wenye kuibeba na kuinusuru hii dini. Kule alipokwenda kama mkimbizi, mkimbizi sahihi una sehemu hupokelewa, una maandalizi hupewa, kuna asasiyat hupatiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapokewa na kupurwa mawe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kipenzi cha Mola, alitaka kutaka kujua nafasi yake kwa Mola sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupurwa, baada ya kutoka, akaketi kando, dua yake ndefu, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas. Ya Rabbi, mimi nashtaki haya yanayonipata, udhaifu wangu, udhaifu wa hila zangu na udhaifu wa nguvu zangu, lakini yote haya nayashtaki mimi, sishtaki kupatikana na haya. Mimi nataka kujua tu nafasi yangu kwako iko pale pale ama imeondoka. Ndipo pale akasema in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, mimi nitavumilia ikiwa wewe kipenzi changu ya Allah, nafasi yangu kwako wewe iko pale pale, sina neno. Ikiwa wewe huna hasira, yani haya mateso nayopitia, ikiwa sio kwa sababu ya hasira zako juu yangu mimi, basi mimi sina neno ya Rabb. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa haiko juu yangu mimi kutoka kwako wewe hasira, basi mimi sijali, sina neno na haya mateso nayopitia. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na kwa lutfi yake na kwa hanani yake na kwa rahma yake na kwa mahaba yake kwa kipenzi chake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akataka kumfanyia safari ya kipekee ya kumliwaza, ya kumwambia sina hasira juu yako wewe, ya kumwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, ya kumwambia nafasi yake na kumtambulisha mtume nafasi yake kwake yeye subhanahu wa ta'ala, ya kumwambia kalla la tuti'hu fasjud waqtarib. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia hii safari ya kipekee, safari ya Isra na Mi'raj, safari ya kuenda kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, kudhihirishiwa umma kwanza na kudhihirishiwa mitume alayhi salatu wassalam nafasi ya huyu kipenzi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Akafanyiwa hafla Mtume sallallahu alayhi wasallam, hafla kubwa sana. Kwanza hapa ardhini akatukuliwa kutoka Baitullah al-Haram Makka, akapelekwa mpaka Baitul Maqdis ambao kwamba ni Thalithul Haramain. Kupelekwa pale akapokewa na mitume na watu ambao kwamba ni ashrafu darajatan, wana daraja juu zaidi ya wale watu wa kawaida ambao kwamba hawakumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri yake na makana yake. Akafanyiwa hafla ya mapokezi ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapigishwa safu manabii wote, manabii laki na wamepigishwa safu wakimngojea nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atangulizwe mbele za wote pale. Hafla na ceremony kama ile amewekewa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwatambuza, pamoja na kwamba manabii wote wajua kwamba huyu atakuja ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila nabii alikuwa akimbashiria anayekuja baada yake, lakini hii haikuwa tu bishara, hii ilikuwa ni hafla amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hafla kama hii aliyowekewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama ya kumpokea na kumadhimisha na kumtambuliza haki yake na kadri yake, akawa akatangulizwa kama imamu juu ya manabii wote ambao kwamba walikuwa wameswali pale, wakaswali nyuma yake, ikifanyiwa nasb ya alqiyada alulya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akipewa uongozi wa juu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yeye ndiyo kiongozi na ndiyo kiumbe bora sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadaye akapelekwa safari ya Mi'raj, akafanyiwa hafla nyingine. Hii ya ardhini haikutosheleza, akafanyiwa hafla nyingine mbinguni. Akibisha kila mbingu aulizwa man, akisema Jibril ni mimi niko na Muhammad, ambaye nimeamrishwa nisimfungulie isipokuwa yeye. Mpaka akipelekwa peponi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama, malaika wanauliza man, wakaambiwa, walipoambiwa ni Muhammad, wakasema tumeamrishwa tusimfungulie isipokuwa yeye sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam wa kwanza. Wakawa wale manabii walioko katika ile mbingu, kila mmoja asema marhaban bi akhin karimin wa ibn akhin karimin, marhaban bin nabii salih, bil akhi salih wan nabii salih, mpaka kwa Saidina Ibrahim alayhi salam akaambia marhaban bil ibni salih wan nabii salih, kwamba wote hawa wakimfanyia tarhib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, pointi yangu katika safari hii ndefu ambayo kwamba haiwezi kuelezeka katika wakati huu mdogo tuliokuwa nayo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoingia Baitul Maqdis akaswalisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipotoka baada ya hafla, kuna nini? Kuna karamu, watu wale, si ndio? Baada ya hafla tukufu aliofanyiwa Mtume, akaekewa na karamu sallallahu alaihi wasallam. Saidina Jibril ata bidiyafatin ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akamjilia na Mtume na ugeni, yani na karamu, akamletea Mtume karamu sallallahu alaihi wasallam. Karamu ile ilikuwa nini? Ilikuwa vikombe viwili. Kikombe kimoja kina tembo ndani yake na kikombe cha pili kuna maziwa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapewa zote mbili, chukua wewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akachagua nini? Maziwa. Alipochagua maziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, Sayyidina Jibril akamwambia ikhtarta alfitra, umechagua fitra. Katika riwaya nyingine, hudita ila alfitra, umeongozwa kwa fitra. Katika riwaya nyingine, hudita ila alfitrati anta wa ummatuka, umeongozwa kwa jambo la fitra wewe na umma wako. Ikawa kwa kuchagua kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam maziwa ni uongofu kwetu sisi, na kuepukana kwake yeye na pombe ni kuwa mbali sisi na upotevu katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akaambiwa ikhtarta fitra, umechagua fitra. Nini maana ya fitra? Fitra ni maumbile ya sawa ya mwana wa Adamu. Fitra ni maumbile ambao kwamba lau mwana wa Adamu ataachiwa maumbile yake yale, hatochagua isipokuwa Uislamu. Fitra ni maumbile ambao kwamba lau mwanadamu atataka vazi ya saizi yake kamili, atapata ni Uislamu ndio vazi linalomtoshea yeye, hasikii dhiki wala haliwi ni kubwa juu yake yeye. Ni vazi ambayo kwamba linamfiti yeye maisha milele, si kwamba akiwa akishiba lile vazi la mdhiki, la wakati wote lile vazi liko suitable na yeye. Ndiyo maana ya fitra. Fitra ni ile ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alitukua ahadi siku alipomkusanya Saidina Adam alayhi salam katika Wadi Naaman, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa katika Mola Subhanahu wa Ta'ala akamimina uumbaji ambao kwamba utakuwa ni wenye kutoka katika mgongo wa Saidina Adam alayhi salam katika Wadi Naaman. Kisha akawaambia, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum au dhurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Hii ndio fitra. Fitra ni pale Mola alipoumba uumbaji wetu sisi. Kabla uumbaji huu kulikuwa na maisha katika alamu dhar.
Kulikuwa na maisha mengine kule. Yale maisha ya kabla tulipoumbwa sote tukaulizwa, alipotuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala, je, mimi si Mola wenu? Sote tukaitikia bala, shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii fitra. Fitra ni nini? Kama tulivyoeleza, fitra ni umbile la sawa la Muislamu. Mwana wa Adamu akiumbwa, alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, hakuna kiumbile kitakachoumbwa, hakuna mtoto atakayezaliwa, hakuna mwana atakayeletwa katika hii dunia isipokuwa huwa ameumbwa katika fitra. Lakini lilasafi ashadid, sisi tuko katika zama fitra sahihi haitambulishwi kama fitra, na Mtume alibashiria miaka hii kwamba itakuja, lakini saa hii tumekuja katika zama asili ya mwana wa Adamu. Kuna mambo kwamba wana wa Adamu wote hukubaliana kabla yani kwamba sisi ni Waislamu, kiwa wana wa Adamu kuna mambo ambayo kwamba maumbile yetu yanakubali. Mola Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'ani? Asema inna Allaha ya'muru bil adli, si ndio? Wal ihsani. Kila siku Jumaa hapa khatibu husoma, sio? Wa ita'i dhil qurba. Nini maana yake? Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha uadilifu na anaamrisha kufanya wema na anaamrisha kupeana kwa wale waliokuwa ni wajamaa wa karibu. Sasa tuulize kimaumbile ya kibini wa Adamu, kabla ya kwamba wewe ni Muislamu, kuna mtu hutambua kwamba uadilifu ni jambo la makosa? Vipi ikija wakati ikiwa uadilifu ni jambo la makosa? Vipi ikiwa imekuja wakati twatetea dhulma? Vipi ikija ikafika ni wakati jengo lenye kuhukumu walimwengu wote liwe litakusanyika katika sehemu lipinge dhulma ambao kwamba wana wa Adamu wote hutambua ni dhulma, lakini kwa ajili ya mmoja au wawili wameinua kidole wamesema hapana, si dhulma. Haya, sawa, marhaba, si dhulma, tutakubali sote, ni fitra kabla ya dini. Sasa tumekuja katika zama inqalabat almawazin, tumekuja katika zama mizani zimebadilika, imekuwa wale wanaovote wote ni watu dini ya watu. Ndio maana ya tafsiri ya sahihi. Ikiwa watu wameketi katika sehemu, serikali zote za walimwengu zimekaa, kwa kura zote za serikali za walimwengu zikae, zote ziseme kwamba hii iliyoko pale dhulma, lakini mmoja asema hapana, si dhulma. Alafu watu wote wabidi hawa lazima tumfuate huyu aliyosema si dhulma. Hii yaitwa taklibul haqaiq, kubadilisha haqaiq, kutolewa sisi katika fitra. Mtume alichagua fitra, lakini sisi twavuliwa ile fitra kwa lazima. Ikawa wao hudai kwamba wao ndio wanaotetea haki za wana wa Adamu na haki zote zile, lakini haki za wana wa Adamu hawa ni wana wa Adamu gani? Mpaka tutambue hilo kwanza. Je, wale marais wa viongozi wa nchi zingine ni wanadamu duni ya viongozi wa nchi zingine? Wana miguu mitatu minne, hawana pua. Mtume sasa alieleza asma min mauludin yuladu illa ala alfitra. Sasa ile fitra imebadilishwa. Mola asema yeye Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha uadilifu. Tukaja tuko katika zao ambao kwamba twaamrishwa dhulma, ikawa wale viongozi wote wamelazimishwa wakubali dhulma. Kama hawatokubali nyama zenu, dhulma iendelee, hamuna haki ya kusema chochote. Mimi nishakataa, nimekataa mimi. Tuko sote marhaba, samaa wa taa. Kuna ubinia wa Adamu gani hukataa ihsan? Ihsani ni kutenda zema. Inshallah tuseme wale ndugu zetu Palestine hawana haki ya kula, lakini katika kuwatendea zema basi tuwape chakula. Hawana haki yao kula, lakini tuwafanye zema, wapatie chakula. Akasimama mwingine akasema hakuna hiki chakula kisiingia. Wengine wote marhaba. Ni kwamba fitra yetu yote tumevuliwa, hatujijui, hatutambui nafsi yetu, sisi ni nani, tuishi katika ulimwengu gani? Ile fitra yetu tuliochaguliwa nayo, mbona twavuliwa? Wa itai dhil qurba, kupea wa karibu.
Yule wa karibu wa ndugu yake Palestina akatazwa asimpee wa karibu. Hata wale mimi na wewe kuwapea wa karibu twakatazwa. Leo umempatia mama 1000, kesho mbili, kesho kutwa tatu. Basi sasa utatuachia si nini na sisi? Pale nyumbani utasimuliwa. Sisi utatuachia nini? Wakatazwa kupewa karibu, twakatazwa fitra. Alafu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Wayanha anil fahshai, kataza maovu, wal munkari wal baghi, na dhulma. Leo hii wewe kataza maovu, wewe kataza maovu, ona vile waovu watakufuata kukunyamazisha wewe kukataza maovu, kwa sababu maumbile yamebadilishwa. Ile fitra yetu tulokuwa yatolewa katika maumbile yetu. Tuambiwa Mtume asema ma min mauludin yuladu illa ala alfitra. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema dhalika faaqim wajhaka lidini hanifa, amwambia mtume wake simamisha, elekeza uso wako katika dini, simamishe nafsi yako katika dini hanifa. Gani dini hiyo? Fitrat Allah, maumbile ya Mola, uumbaji wa Mola. Gani? Allati fatara an-nasa alaiha, ambao kwamba Mola ameumba watu wote. Watu wote wameumbwa wapende uadilifu, wapende wema, wapende kupeana kwa jamii wa karibu. Watu wote wameumbwa wakatae dhulma, wakatae uchafu, wakatae mabaya. Lakini haya sasa ndio yanobaki sisi kuishikamana nayo, twapokonywa sasa, tuambiwa uchafu wacha uendelee. Utapata video wewe. Unajua tupenda sisi kuishi maisha ya almithalia yasiokuwepo, lakini wewe utaishi katika social media maisha ya kweli ambayo unaoishi wewe, utapita video chafu, utapata comment mmoja katika Mola aliyopatia uongofu katiti atasema haifai, mche Mungu. Utapata mwingine chini yake akwambia kile kuleta hapa nini? Tupo umpotea poteaje ustadhi ukafika hapa? Sijapotea, hapa ndipo pale kila mmoja hupita. Zile video utaziona, taka usitake. Lakini hatuko katika video, tuko katika kukatazwa anayekataza maovu. Ukaambiwa don't judge me, usihukumu wanadamu. Si hukumu mimi nakataza ovu tu, siku ya hukumu wewe ni muovu. Leo ovu unalolifanya tu mimi nakutanabaisha, si sawa. Tutozwa fitra ile uumbaji wetu wa kisawa, mtu akawa huishi katika alamaini, alamu ya hakika nafsi yake uangalia kwamba hivi sivyo, lakini ulimwengu anaoishi ndani yake haimruhusu yeye hata kuabiri mashairi yake kwamba hivi sivyo. Tukawa leo sisi twa campaign machafu, twa campaign, twa mobilize machafu, twaeneza machafu, mwema na muovu, hatujijui. Mambo ambayo kwamba sisi tangu mwanzo ilikuwa ni aibu kwetu sisi, sasa hii ilikuwa ni trend, ilikuwa ni aibu mwanamke kuonekana uchi, mwanamke kutembea bila hijabu, wewe kumzungumzia dadako au watu yani ulikuwa wewe waona haya mtaani, hata mtu akijua jina la dadako, jina la mamako, lakini sasa hii imekuwa ni nini? Ni trend. Sasa hii sisi movie ama video ndogo ndogo sio za fuhshi, sio za uchafu, hizi za kawaida ambazo kwamba content creators wanafanya, nyingi hazilinganii maadili yetu ya kisawa, lakini tumekuwa hatuna budi tuyakubali, tumekuwa tuangalia bila ya kukataa, tutukulia jambo la kawaida. Juzi ninaona content creator mwingine ati ameshika bano. Unajua sasa sijui mimi simfanyii marketing, simjui wala simtambui, lakini eti ameshika bano asema nipeni kazi, la sivyo girlfriend wangu ataniwacha. Sasa je, ni kawaida wewe kama Muislamu ilikuwa usimame kawaida barabarani kwamba wewe una girlfriend? Si ilikuwa ni aibu? Ama ilikuwa kitu cha kawaida siku hizi kuwa na girlfriend? Yaani kuna kufanya makosa kisha kumwomba Mungu, ya Rabbi nisamehe, nistiri, na kuna kusimama kuitangaza kosa.
Kisha usipate hata kwenye comments moja mwambie wewe umefanya makosa. Ah, ni kawaida. Ile fitra yetu imebadilishwa. Mtume alisema kutakuja zama itakuwa sasa uso ni kisogo na kisogo ni uso. Sara alwajhu fihi ala haddi alqafa. Ukiulizwa uso unaonyesha kisogo. Yani what is the definition of face? Wewe unaonyesha nini? Kisogo. Kisha uchore macho na pua pale. Yani tubadilishe maumbile yetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Alipotagua maziwa, Saidina Jibril anambia nini? Hudita ila alfitra. Ikhtarta alfitra, umetagua umbile wa kisawasawa ule ambao kwamba ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, hakuzaliwi kiumbe isipokuwa au mtoto hazaliwi isipokuwa katika nini? Fitra. Lisema Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuja zama mtu alqabidhu ala dinihi kalqabidi ala aljamr, sio kushika dini kama kushika kaa la moto. Sasa sisi hata sio dini tu, kushika ule umbile wa sawa tu, mtu kubaki kwamba yeye ameumbwa kisawasawa sahihi, ni mtu hayuko sawa na wendani wake. For just wewe kuwa normal it is unnormal, sio? Yani to be normal is not to be normal. Sasa yani wewe kuwa kawaida huwa si kawaida, wafahamiana sijui? Wewe kuwa kawaida huwa si kawaida, utakiwa usiwe kawaida, utakiwa ukubali makosa, ukubali machafu, ukubali sio kwa sawa, ndio wewe uko sawa, wewe uko na sisi katika treni moja, tuko pamoja. Lakini ukibakia huku nyuma utakuwa umeachwa nyuma, wewe hauko, umepitwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema itafika zama ya sawa atakuwa si sawa, sara almarufu fihi munkaran walmunkaru fihi maarufa. Mola subhanahu wa ta'ala asema nini alipotueleza sisi ummati wake, alladhina yattabi'una ar-rasula, Mtume asema, Mola asema wale wenye kumfuata mtume, annabiya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili. Afanya nini mtume huyu? Yaamuruhum bil ma'rufi, au aamrisha mema. Kuamrisha mema makosa? Sasa kuamrisha mema makosa. Wayanhahum 'anil munkari, kataza maovu. Kataza maovu makosa. Saa hii imefika wakati kataza maovu makosa. Kisha wayuhillu lahum at-tayyibat, mtume huyo amekuja kuwahalalishia yale mazuri. Yale mazuri sahihi hayatumiki. Wayuharimu alaihim alkhabaitha, kuwaharamishia machafu. Sahihi machafu imekuwa ni trend, imekuwa ni trend. Twaishi katika alam ambao kwamba sio alamu wetu. Twaishi katika zamanu tafaha, zama za upuzi, upuzi wa juu, yani ya kipuzi. Hatusemi dini, hata dini yale tu ya akli. Wewe simama leo, wewe profesa fulani, daktari fulani, sema mimi nitaka nizungumzie issue fulani tu, angalia YouTube yako na atakayeangalia. Lakini sema mimi ni mpuzi, utapata wapuzi wengi watakufuata. Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, akasema kutakuja zama atba'u kulli na'iqin, wale watu watakuwa nini? Wafuasi wa kila mwenye kubweka. Wewe angalia kila anayebweka sasa, mtu hayumo la fil iri wala fil nafiri, duniani hayumo, hakusoma chochote, hayumo. Lakini una watu ambao kwamba waitakidi wao wamo. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, hakuna kiumbe atakayezaliwa isipokuwa amezaliwa katika fitra. Lakini mimi na wewe kazi yetu, Mtume anasema yuhawidanihi fa abawahu, wazazi wake watamfanya Myahudi, watamfanya Mnasara. Sasa hii sio tu kumfanya Myahudi, kumtoza mwanao fitra ni wewe jukumu, ni wewe makosa yako wewe. Ule mwanao ule mzaa kumwatilia yeye aone yale, maanake sasa hizi trend pia zilikuwa kuna trend za watoto wadogo katika zile shorts ambazo kwamba mtoto hukaa akiscroll tu, hapiti hata sekunde haangalii. Ule mtoto hukosa kitu kinaitwa subra katika maisha. Unajua wewe angalia mtoto wako aliozoea kushika screen ya YouTube tu, simfikishe hata huko TikTok, hii ya YouTube tu screen. Maana huko YouTube pia tunaletwa shorts. Hii shorts asili yake ni kututoza subra sisi. Asili yake hii shorts ni nini? Kututoza subra. Ukawa mtu havumilii kuwatch video ya 2 minutes. 2 minutes wewe huwezi kuwatch.
Wa feel nataka ku move to the next. Okay, what is the option? Mnasema nini? Wanasema play, speed play, sijui unaiharakisha ile nini, waingia kwenye settings waiharakisha iende 1.5, iende 2, yani utakumaliza. Huyadiriki kushika hili, wataka kushika linalofuatia. Sasa ule mtoto wako anazoea kushika simu YouTube Shorts, mwashie YouTube kwenye TV. Sijakwambia usimwashie, mwashie YouTube. Mwambie mwanangu, watakuwatch nini? Nataka kuwatch cartoon fulani. Mwashie ile cartoon fulani kwenye TV, mpe dakika 5, atalia. Kwa nini? Yeye ataka kubadilisha, ataka kutoka, yani tabia yake ushamharibu wewe, ushamzoezesha kwamba asiwe na subra katika kuangalia jambo moja kwa muda. Hataki ile YouTube iliyoko kwenye screen ya TV, ataka YouTube ya mkono. Si kwamba ile anayowatch wewe ndio umchagulia, anchagua yeye mtoto wako wa miaka 2, anchagua yeye ile ataka kuangalia katika TV, lakini hana subra ya kuiangalia ile ataka kuangalia. Hivyo umemtoza mwana fitra, hujamtoza? Sio tu kumpeleka katika Uyahudi ndio kumtoza fitra. Yani ni jukumu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ni jukumu letu sisi kuhifadhi fitra ya watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati umekwenda, alitoa nasaha kumpatia mmoja katika masahaba zake huitwa Abu Thalab al-Khushani. Nikimaliza ile hadithi ya mami mauludi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga mfano, alipiga mfano wa nini? Anasema fitra. Asema mfano wa mbuzi, huzaa mbuzi akiwa mkamili, kisha mwenye mbuzi hukata sikio, sio? Na mimi mwenye mtoto nilomzaa, kisha mimi humcontrol nikampeleka the other direction isokuwa ya fitra yake. Mtume kutufunza na kumfunza kipenzi chake katika masahaba zake, alimwambia Abu Thalaba al-Khushani, akamwambia idha ataita madja'aka, ukija wewe utaka kulala, au muttajaaka, fatawadda wudu'aka lis-sala, kwanza tawadhi kama unavyotawadhi kwenda kuswali. Ni sunan mahjura, sunan ni sunan zilogurwa, kutawadhi kabla ya kwenda kitandani kulala. Alafu akamwambia idha ataita firashaka fatawadda wudu'aka lisalati thumma qul, kisha sema nena hivi. Niseme nini ya Rasulullah? Sema Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, ya Rabbi, mimi nimeisalimu nafsi yangu kwako wewe. Angalia raha utakayohisi wewe. Siku ilikuwa nzito, ilikuwa na complication nyingi, challenges zilikuwa ni nyingi, alafu feel ile dua unayosoma ukamwambia Rabbi, Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, ya Rabbi, mimi nafsi yangu imekuatia wewe. Mambo yalikuwa mazito leo, lakini ya Rabbi mimi nakuatia wewe. Wafawwadtu amri ilaik, na nimeelekeza jambo langu kwako wewe. Mambo yalikuwa mashida, yamedhikika, lakini mimi nakuatia wewe ya Rabbi. Ile fitra ni kutambua kwamba wewe una Mungu. Ilikuwa kwa wale makafiri wakiwa na taabu huelekea kwa Mungu. Wa idha ma asli ya fitra ya mwana wa Adamu, wa idha massa al-insanu, Mola asema adurra daa rabbahu muniban ilayhi. Mwanadamu akipatwa na taabu hurudi kwa Mola wake akaomba. Wewe angalia kila successful person ambaye kwamba kiulimwengu wetu sisi twaisa successful, una sensi, mambo yake mazuri, lakini hana raha mpaka anapopata yani, hii ardhi iliyokuwa katika huu udongo na ruhu yetu imeumbwa kutaka kwenda juu daiman, tasmu ila al-ulya, na juu zaidi huwezi kupata kama kwenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, roho yako wewe umejisalimu kwa nafsi, kwa Mola wako. Issue sio kuwa unao what to spend tomorrow. Issue ni pale unapojua mimi kesho na Mungu ambaye kwamba hata ni watu hatana na Mungu. Nyinyi maana siku hizi mpaka mifano ya kiwalimwengu. Wewe niambie mtu ambaye kwamba ni right hand wa mheshimiwa fulani, una wasiwasi kesho utakula nini? Poteza poteza atakwenda kwa mheshimiwa nyumbani ale lunch, si ndio? Hakosi. Kwa hivyo yeye akilala halali ana stress ya kesho. Vipi wewe una stress na una Mungu ale kwamba mtume wake amekufunza akakwambia sema Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, Rabbi mimi nasalimisha nafsi yangu kwako wewe, wa fawwadtu amri ilaik, na nimeelekeza mambo yangu kwako wewe, wa alja'tu dhahri ilaik, Na nimeelekeza mgongo wangu kwako wewe, rahbatan wa raghbatan ilaik, kwa kucha na kwa kutaka kuja kwako wewe ya Rabbi. La maljaa wala manjaa minka illa ilaik, hakuna pa kukurudi na hakuna pa kujiokoa isipokuwa kutoka kwako wewe, isipokuwa kwako wewe. Yani wewe ndio utakayeniokoa na wewe ndio ninakukosea ya Rabbi, lakini wewe tu ndio utakaye isoti ishu. Alafu mwambia Mungu nini? Amantu bikitabika alladhi anzalt, nimeamini ya Rabbi kitabu chako ulikiteremsha. Wa binabiyika alladhi arsalt, na kipenzi chako ulomtuma, mtume wako ulomtuma. Mtume ambaye ukifanya hivi, ukisoma haya, ukawa umetawadha, ukaenda kitandani ukasoma hivi, fa in mutta, ukifa, mutta ala alfitra, utakuwa umekufa kwa fitra, yani mutta ala alislami, utakuwa fitra ni Uislamu, utakuwa umekufa katika Uislamu. Ile fitra ambayo tutakubadilishiwa sisi ili tuichunge, ili tuihifadhi, ili tuishi nayo katika moja ya nguvu kubwa, ili usife isipokuwa ala alfitra, ni pale unapokwenda kwenye kitanda chako, nenda ukiwa una udhu, usome dua kama hii. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atuhifadhie majumba yetu, atuhifadhie wake zetu, atuhifadhie watoto wetu, atuhifadhie dhuria zetu, dhuria ambao kwamba wanawaje wana face mawimbi makali zaidi ya uwezo wao, lakini tunapojua kwamba sisi uwezo wetu wote kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye katika kudra yake ndio uweza kumuongoza mtoto wetu, uweza kutuongoza sisi, uweza kutuhifadhia mambo yetu yote. Tukiisalimisha nafsi yetu kwake atatuhifadhia yote. Ya Rabbi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhie mambo yetu, atutengezee mambo yetu. Waliokuwa na deni Mola wakidhie deni zao, waliokuwa na wagonjwa sote hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala atupatie shifa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atutengezee mambo yetu, atuepushe na kila la shari, atutekelezee kila la khairi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.